Na huku mswada wa kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua ukisemekana kutarajiwa kwenye bunge la kitaifa chini ya saa 48 zijazo, naibu wa rais sasa ameonekana kubadili mkondo huku akipigia upato mazungumzo ya maelewano kati ya viongozi ili kumaliza malumbano ya kisiasa yanayoshuhudiwa kwa sasa. Gachagua ambaye alihudhuria ibada ya Jumapili katika kaunti ya Meru ameongeza kuwa chaguo la Wakenya kupitia uchaguzi mkuu uliopita linafaa kuheshimiwa. Mwanahabari wetu Arnold Adidi na maelezo zaidi.
It is my hope that sanity will prevail. We tone down on politics of division, siasa ya kumalizana.
Wabunge wanapopasha misuli moto kujadili hoja ya kumbandua Gachagua ofisini juma hili, naibu wa rais sasa anaonekana kubadili mkondo kuhusu swala hilo, leo hii akitoa wito wa mazungumzo miongoni mwa viongozi serikalini ili kumaliza mzozo uliopo.
Tungetaka tuombe tupunguze maneno mingi, zote tushikane, tufanyie Wakenya kazi, kwa sababu hawa Wakenya walituchagua wakiwa na matumaini makubwa sana.
Gachagua ambaye amehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Methodist Church in Kenya kwenye eneo la Kinoru katika kaunti ya Meru, ameongeza kuwa yeye na Rais William Ruto ndilo chaguo la Wakenya kupitia uchaguzi mkuu uliopita na kwamba hawapaswi kutenganishwa.
The will of the people is supreme. Elections were done. President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods, because people will not be happy when you overturn the will of the people.
Rigathi amesisitiza kuwa masaibu yanayomkumba kwa sasa yametokana na hatua yake ya kusema mambo anayoyataja kuwa ya ukweli, akidai kuwa wengi wa viongozi serikalini hawaupendi ukweli wake.
So unakuta watu wengi sana wako na shida na mambo ya ukweli. Sasa mimi niliumbwa namna hiyo. Mungu amenifunza na kuniongoza kuwa nikisema ukweli, na kwa hivyo katika harakati za uongozi saa ingine tukisimama na ukweli wengine hawapendi, lakini tutaendelea tu.
Viongozi walioandamana na naibu wa rais wakiwemo baadhi ya wabunge na maseneta kutoka eneo la Mlima Kenya wamepuuzilia mbali uwezekano wa Gachagua kuondolewa mamlakani. Aliyekuwa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Laikipia, Cate Waruguru, akidai kuwa mazungumzo ya kutatua mzozo uliopo yashang'oa nanga.
Political brokers in the name of leadership in the Senate, National Assembly, others in political party, I would please ask you, mutawachwa katikati. Mutaona Rigathi na Ruto wakitembea pamoja, president na deputy president wakisalimiana na kukunywa chai, mabroka mtabaki pale mkiangalia. So I ask you, mjipe shughuli mapema, mazungumzo ianze na ishaanza tayari.
Kadhalika, baadhi ya viongozi wa kidini kwenye kaunti hiyo ya Meru wanamtaka Rais William Ruto kusitisha mchakato wa kumbandua Gachagua ofisini. Wakiongozwa na Askofu Kiogora Magambo, viongozi hao wamesisitiza kuwa hamna sababu zozote za kumbandua Gachagua.
We understand that it is a very high voltage politics. But to us as a people and as a church, we don't see the need because nobody has talked to us. Nobody has educated us on the issue.
Arnold Adidi, TV47.